Tabora, karibu Toronto.
Na nilikuwa nimepanga nisikufiche, nataka niongee tu kweli. Nilikuwa nataka niende kwa mama moja kwa moja nikaona naye, labda mama anaweza kanisaidia changamoto za mwanangu. Kwa kweli ninateseka kwa sababu mtoto anakaa anakunya hapa hapo, chakula hapa hapo. Kwa kweli ni uvumilivu. Na hata hivyo namshukuru mke wangu kwa sababu naye ana roho ya ujasiri. Ingekuwa mwanamke mwingine sasa kesho kuachia mtoto. Ndugu yangu. Basi tu. Hili jambo limenifanya mimi hata nisimalize shule vizuri. Lakini kutokana tumezaa mtoto mbovu, nikasema siwezi nikamwacha kwa sababu nimezaa mlemavu. Basi nikaendelea mpaka leo. Na mpaka leo mimi niko nyumbani. Nashukuru wazazi wangu kwa kutusaidia. Ingekuwa wazazi wengine labda ingekuwa wameshatufukuza.
Ukiona mwanaume analia, basi ujue kuna jambo kubwa limemsibu kiasi cha kuumiza moyo wake.
Ndugu yangu.
Mwaka 2010, miaka 14 iliyopita, Sudi Yahaya na mke wake kipenzi Sikujua Enosi walibahatika kupata mtoto wao wa kike wa kwanza waliyempa jina la Mwadawa Sudi Yahaya. Safari yangu mpaka mahali hapa, kata ya Nsololo, kitongoji cha Tambukareli, wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ni kutaka kukutana na Mwadawa Sudi Yahaya, binti huyu mrembo ambaye tangu kuzaliwa kwake miaka 14 sasa amekuwa akiishi kwa kuwekwa ndani ya beseni hili kutokana na tatizo alilolipata tangu alipokuwa mtoto.
Naitwa Sikujua Enos, nakaa Tambukareli, mkoa wa Tabora, Nsololo Tambukareli. Mtoto wangu kutoka nilivyomzaa, nilijifungua akawa nyonyi mpaka siku 7. Siku ya 8 kutafuta mtaalamu ndio akapata kunyonya, akaendelea kuishi. Baada ya miezi 3 alivyofikia kuwa kuna kumtenga, akawa amepata kama na degedege. Baada ya hilo degedege akawa analegea shingo na mwili mzima, akawa kimtenga chini akai, shingo inaenda chini, inaenda upande hivi. Basi ndio tukaenda hivyo hivyo kumpeleka hospitali hapa Tabora, wakamfanyia uchunguzi, wakasema sijana utindio wa ubongo. Baada ya hapo tukapewa madawa, nikawa nampa dawa, akasema na mazoezi, kimfanyisha mazoezi ataenda mwisho wa siku ataenda namuelewa kila mtu, baba huyu, mama huyu, nani, ataenda anapata uelewa. Na kweli anavyoenda anakuwa anapata uelewa, anamfahamu kila mtu, anasikia, anajua hiki kibaya, hiki kizuri, anakitambua. Mpaka hivi sasa kama ndio hivi kiti cha kukalia hamna, natoka mwanzo namtenga kwenye mabeseni, likivunjika nanunua lingine namuweka. Ana miaka 14. Yaani kwa mabeseni toka mwanzo ni mabeseni mengi sana, hata hayahesabiki. Kwa mwezi naweza kutumia hata beseni 2. Kama hivi zikichanika inabidi uliunganishe. Ukisema mwekee moja linachanika. Kwa hiyo nabebesha yote mawili ili liwe zito gumu kidogo. Mpaka na hivi sasa beseni limeshapasuka hivi.
Mama ni mama tu na hakuna kama mama katika ulimwengu huu, kwa malezi na upendo wa karibu anaoupata Mwadawa kutoka kwa mama yake.
Kama hivi kumhudumia anavyojisaidia muhimu, kama hivi kufua ni kila siku nafua. Asante. Msaada wote hamna zaidi ya TASAF. Tuna mapenzi mazuri tu, tunaelewana. Na tumekubaliana kumlea mtoto wetu. Itampeleka wapi? Ndio Mungu anakuwa akatupatia mtihani. Tashukuru tu akinipatia msaada akawa ananisaidia mahitaji mengineo, tashukuru.
Kama hivyo anahitaji apate pampers, vitu vingine, sabuni, mafuta.
Pengine Mwadawa kama angekuwa na uwezo wa kusimama na kujihudumia mwenyewe, huenda kwa umri huu wa miaka 14 sasa angekuwa kidato cha kwanza ama cha pili. Lakini kutokana na uwezo mdogo wa familia hii imeshindikana kabisa hata kupata kiti-mwendo ambacho kingekuwa msaada mkubwa kwa Mwadawa kuweza kufikishwa katika shule za watu wenye mahitaji maalum.
Kikwazo ni kama hivi, hamna cha baskeli ya kutembelea. Be?
Wadogo zake wacheza maji wanapomuona
Wanampenda tu dada yao, wanacheza naye vizuri, wanamsemesha kwa upendo. Natakiwa kuwapenda tu, kuwajali, usimnyanyapae, usimnyanyase, umjali tu kama mtoto mwingine. Mimi niko tayari, niko tayari. Hapana, mimi nipo tu, huwa nafanya biashara za vitumbua. Ndio. Hana uwezo wa kuzungumza chochote zaidi ya kucheka tu hapa.
Mama huyu pamoja na ulezi huu wa karibu alionao kwa Mwadawa, anajitahidi kugawa muda wake kufanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali ili kukimu mahitaji ya mwanawe.
Yaani hapo niko kwenu. Kwa hiyo nikitaka kutoka yupo babu yake, huwa atoki. Nabaki naye hata kama wengine wote tumeondoka, nabaki na babu yake. Anakuwa tu yupo nje namuweka, mimi nakuwa nachoma vitumbua. Ni hapa hapo tu nyumbani hapa barabarani.
Kwa hakika mateso anayoyapitia Mwadawa ni makubwa. Naamini ni wewe na yule kwa uwezo ulionao unaweza kumsaidia binti huyu kupata kiti-mwendo ili naye aweze kutoka ndani ya beseni hili.
Kwa jina naitwa Sudi Yahaya, ni baba mzazi wa Mwadawa. Tumepita pengi na kutokana na changamoto ya mwanangu tumefika hadi kwa mkuu wa wilaya, wapi, sehemu nyingi sana kwa ajili ya kuomba msaada ili tupate hata kile kiti tu cha kumsaidia mtoto. Lakini na kumbukumbu mheshimiwa aliyopita Asumani alikuwa Musa mbunge, yeye alishanipa mpaka rufaa ya kwenda Dar es Salaam. Lakini sasa kwa sababu alikuwa mwishoni mwa madaraka, ile rufaa nilipewa Kitete nipeleke Dar es Salaam. Sasa alipofikia muda akawa naye katoka madarakani, msaada nikakosa. Sasa ndo siku moja akawa kaja waziri mkuu akiwa na uongozi wake pamoja na mkuu wa mkoa, mkurugenzi alikataza akasema hutakiwi kwenda kuonana na waziri mkuu kwa sababu ukimpeleka pale yule mtoto sasa utaenda kujidhalilisha. Nikamwambia hapana, hili jambo haliwezekaniki mama, kama kujidhalilisha acha nikajidhalilisha. Niliwekewa askari hawa wanne. Kwa hiyo nikashindwa kuonana na mheshimiwa kupitia jambo kama hilo. Unaona? Kwa hiyo nimepitia mengi sana, lakini mimi kitu msaada wangu mkubwa kabisa, yani ningepata tu kiti cha mwanangu chaweza kumpelekea shule na kumrudisha nyumbani, basi kwa kweli hata mwalimu anatusaidia sana. Mwalimu anatusaidia sana kweli. Kuna siku anatuletea sabuni, kwa hiyo anakaa kweli, anaweza kukaa kwa muda mrefu, lakini msaada mdogo mdogo tunapata, na huyo msaada mwingine kutoka TASAF, na huyo msaada wenyewe kwenda TASAF, mpaka nilikwenda kulalamika kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Yule mama akasema hata TASAF asiweke hata TASAF. Kwa yule mama ndo kabidi apige simu kuja chini, ndo kupachikwa mwanangu. Kwa hiyo mimi kwa msingi ninachokiomba sana kwa mtu mwenye uwezo, basi akitupatia kitu mimi nitashukuru sana. Wengi wanasema kina gharama kubwa, wengine wanatuambia milioni 2, wengine milioni 3. Kwa hiyo ya kusikia ni mengi. Ndugu yangu, kutokana na maisha yetu tulionayo ya shida, inakuwa ni mtihani. Lakini tumeahidiwa na wengi. Hata huyu mbunge alipopita malalamiko haya nishamfikishia. Nikamwambia mbunge, mimi ninachokiomba nipatiwe kiti Nikamtuma na katibu, lakini toka alivyokwenda mpaka hivi leo kimya. Kwa tunapambana kwa kweli sana kwa hiyo kupata msaada, na nilikuwa nimepanga, nisikufiche, nataka niongee tu kweli. Nilikuwa nataka niende kwa mama moja kwa moja nikaona naye, labda mama anaweza kanisaidia changamoto za mwanangu. Kwa kweli ninateseka kwa sababu mtoto anakaa anakunya hapa hapo, chakula hapa hapo. Kwa kweli ni uvumilivu. Na hata hivyo namshukuru mke wangu kwa sababu naye ana roho ya ujasiri. Ingekuwa mwanamke mwingine sasa kesho kuachia mtoto.
Pamoja na mazungumzo yangu na familia hii, bado natamani kujua nini chanzo hasa cha tatizo la Mwadawa.
Nataka niseme, historia ya mtoto ni ndefu kidogo, kwa sababu wakati anazaliwa alikuwa wamempeleka hospitali. Nilima matikiti, nikatafuta kinguvu kidogo cha kumpeleka Kitete. Sasa wakati walipompeleka hospitali Kitete, alikuwa jirani, anaenda kufikia kwenye mji. Sasa ile hali ya kujifungua ikamkuta yupo kwenye mji. Kweli walishindwa wakati anapojifungua, sawa, yule mtoto akabidi ang'ang'anie katikati. Kwa hiyo wakabidi kutumia njia watu ya kumuokoa mama na mtoto. Na ndio maana nilipokwenda kwenye vipimo wakawa wananiambia amevunjwa katika mshipa wake wa fahamu. Yule mtoto amekaa karibia siku 7 analia na hali chochote. Basi tukaamua kupita huku na kule kwa sababu lazima uhangaike kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo yale malazi ndio yakawa yameingilia, lakini sasa kwa sababu tulikuwa tuna elimu ndogo, wakati vipimo vinaonyesha ni utindio wa ubongo. Kwa tulikuwa tunapita mara huku mara kule mara, yaani alikuwa hanalia, hamlali ndugu yangu, hamlali. Kwa hiyo haya malazi ndiko ilipoanzia, lakini baada ya kwenda kupima Kitete kwa msaada wa mheshimiwa, alikuwa ananimsa kwa Wachina wenyewe, kwa sababu nilipewa moja kwa moja kwenda kuonana nao. Walimpima mtoto akasema wana utindio wa ubongo, yani katika hii mishipa ya neva ya kutambua hichi kitu fulani, shika, fanya. Na ndio maana ukimwangalia kwenye mikono na miguu ana nguvu, lakini uwezo wa kukaa hana. Kwa hiyo tatizo lake kubwa inawezekana pale wakati anapojifungua huyu mama alijifungua katika huduma si sahihi. Kwa hilo mimi naona ndio changamoto kubwa sana, na ndio maana baada ya wataalamu pale Kitete wakatuambia tumpeleke wapi? Dar es Salaam. Lakini sasa mtu tulikuwa tunamtegemea Mheshimiwa Musa, naye akawa katoka madarakani. Kwa hiyo mtu wa kutusaidia tukawa tumekosa. Sasa wanasema kilio na mwenyewe. Kwa hiyo utajaribu kupita hapa kupata hapa. Kwa hiyo akawa anapata riziki ya kula. Kwenye kula Mwenyezi Mungu anatusaidia, lakini linaumiza sana kichwa nikipata kiti. Kwa hiyo malazi ya mwanangu hapo ndio ilipoanzia kubwa.
Kwa yoyote mwenye nia njema ya kutaka kumsaidia Mwadawa Sudi Yahaya kwa namna moja au nyingine, tafadhali wasiliana na kituo hiki Toronto Online TV kwa simu namba 0787 721965. Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Tumsaidie Mwadawa Sudi Yahaya.
Jamii imenichukulia mambo mengi sana mkubwa wangu. Laiti kama ningekuwa na utajiri, labda wengi wengine nimemtoa. Kuna mwingine anakuambia labda umemtoa mtoto. Mimi maisha yangu yenyewe ya shida. Kula yangu mpaka nitoke labda niende polini, nikirudi ndo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ninakutana na changamoto nyingi kwa sababu unakuwa ni mwanaume. Inabidi ujikaze. Hata ndugu wa mwanamke, wacha nisusia jambo kama hili, tafanyaje? Kwa hiyo ibaki mimi kama mimi, labda na mzee wangu na mama yangu na familia zingine zinazotoka za kimaskini, hamna msaada zaidi ya kupata hela ya kula. Jamani, wewe tunakaa, kwa sababu mimi leo na miaka karibia 40 nakula nyumbani. Yaani mpaka mzazi anakuambia usitoke kwenda ukatafute sehemu nyingine ukakae, kwa sababu ya mwangalizi ya huyu mtoto. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapitia mengi sana, mengi, kwa sababu yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu anapokupima atakupima na mambo mengi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.